Wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama zako Bwana.
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Tunasema hakuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana, hakuna mwingine
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
duniani, hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwingine. Tunasema hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwingine
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwingine
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe.
Mungu mtakatifu uliyekaa mahali pa juu pa enzi pa utukufu na uweza na nguvu zako, pokea sifa na heshima, maana wewe ni Mungu uliye hai. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Asante kwamba umetupa kibali cha kuja tena mara hii mbele zako, na watoto wako wamekuja mbele zako muda huu. Tunaomba neema yako e Bwana ikapate kwenda kuonekana jioni ya leo, watoto wako wakapate kwenda kuhudumiwa na wewe Bwana, ukapate kunyoosha mkono wako wenye nguvu, mkono wenye uweza, ukapate kutuhudumia kwa neno na kwa nguvu zako na kwa uweza wa Roho Mtakatifu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaenda kinyume na kila nguvu na hila zote za yule adui na kila mpango wa malango ya giza, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninakusihi e Bwana, jifunue katikati yetu, jidhihirishe tena katikati yetu, onyesha uweza wako, onyesha nguvu zako, onyesha mamlaka yako, ukapate kumsaidia kila anayesikia. Neno hili likawe afya, likawe chakula, likawe uzima, likawe baraka na likawe neema katikati ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Unaweza ukamshangilia Mungu kwa makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninaomba ukae, naomba ukae. Mungu akupe neema, naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyokwisha kusema mtumishi, mchungaji, tutakuwa na semina na tunaanza hii leo muda huu na tutakwenda hivi mpaka Jumapili, na ninaamini Mungu atatenda alichokusudia kutenda, na kwa yule ambaye Bwana amempa neema ya utayari ataenda kutendewa. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Asubuhi nilikwambia kama utataka nikuchangamshe kwa kelele nitafanya hivyo, lakini ukitaka kuchangamka kwa sababu tuko hemani mwa Bwana inakuwa baraka zaidi. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Ninatamani ukae katika kuamini kwamba kuna kitu Mungu ameleta kwa ajili yako. Mwangalie jirani yako, mwambie uamini hivyo kwa ajili yako. Yaani natamani hivi ili uweze kufanikiwa na uweze kuona baraka za wiki hii, ni uone kwamba Mungu amekuja kwa ajili yako. Amen. Na kwamba kuna cha kwako kimebebwa katika nyakati na majira haya ili wewe upate kufanikiwa, upate kile Mungu amekileta hapa. Hata kama mtu mwingine hataweza, lakini Wewe uweze. Mwambie jirani yako uweze wewe. Mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku yetu ya kwanza. Jina langu sasa nataja jina kila saa. Mimi hapa najulikana kabisa, Wilhard Jackson Mwanri, na kule kwenye nani napita majina yanaonekana kule. Mbarikiwe na Bwana. Bwana asifiwe. Kwani nani asiyenifahamu hapa? Hebu anisalimie yule ambaye anifahamu kabisa. Mmoja tu. So unaona? Kwa wengi sana hapa ni tunafahamiana. Wilhard Jackson Mwanri, natokea Arusha, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Semina yetu nimemwomba Mungu sana wakati nimepata ujumbe wa kuja kufanya hii semina pamoja nanyi, lakini Mungu akanituma nije kukufundisha au tuje kushirikiana ujumbe unaosema ishi kwa kutegemea kile Mungu amesema. Hebu tamka hayo maneno. Sema ishi kwa kutegemea kile Mungu amesema. Sifa kwa Yesu aliye hai. Rudia tena, ishi kwa kutegemea kile Mungu amesema. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Sifa kwa Yesu aliye hai. So nataka niongee na wewe kile Mungu amenipa kwa ajili yako. Tunaishi katika dunia ambayo inahitaji maarifa ili uweze kufanikiwa na uweze kumaliza salama. Tunaishi katika wakati ambao tunahitaji sana msaada wa Mungu kwenye maisha yetu kuliko wakati mwingine labda wowote wa maisha yetu, kutokana na hali iliyoko duniani na mazingira yaliyoko katika kila eneo la maisha. Ukienda kwenye eneo la uchumi, ukienda kwenye eneo la afya, ukienda kwenye eneo la mahusiano, familia, kila eneo kuna mapambano ambayo yanahitaji sana kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko upande wangu ananisaidia. Ningesikia unasema amina, ningefikiri ningeelewa unaelewa. Wangapi wanasema ni sawa? Yaani hakuna eneo ambalo kwa lugha ya sasa hivi kwa duniani wanasema hakuna eneo ambalo halijachangamka. Kila eneo limechangamka, kila eneo lina maadui, kila eneo lina vita, kila eneo lina kunyang'anyana. Na Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Maana yake hatuwezi kupigana sisi, lazima kuwe na mpiganaji wako kwenye ulimwengu wa roho. Mtu mmoja angesema naelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni namna gani unaishi ili Mungu katika ulimwengu wa roho akubali kupigana upande wako? Ni namna gani? Ukiongea na mtu haraka, mara moja atakwambia nitafanya maombi ili Mungu apigane na mimi. Mimi nataka nikwambie jioni ya leo, kabla hujafanya maombi lazima uwe na sifa zitakazosababisha yale maombi yako yapate majibu kutoka kwa unayemuomba. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sasa moja ya kitu ambacho kitakwenda kukupa sifa ya msingi ya Mungu kukubali kupigana upande wako ni pale atakapoona wewe unaishi alichosema, na sio kwamba unaishi unachokisikia popote au unachokiona popote au kinachojitokeza popote au kinachokuzunguka popote, bali unaishi kile alichosema, kwa sababu ameweka kanuni ya kwamba anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Haleluya. Haleluya. Ukimwambia ninaomba unipiganie, Mungu haji kukupigania wewe, anakuja kupigania neno lake ulilolibeba ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Neno lake haliko ndani yako, kama neno lake haliko ndani yako au haliko kwenye kitu unachotaka kupiganie, hawezi kwenda kukupigania, kwa sababu Mungu anafanya alichosema siku zote unapoishi naye. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo kama unatamani Mungu aje kukupigania na uwe na uhakika kwamba Mungu atanipigania au Mungu atafanya hiki kitu au Mungu atatenda hiki kitu, hakikisha umebeba sehemu ya kitu alichosema Mungu kwenye hicho unachokitaka. Kwa sababu bila kufanya namna hiyo Mungu hatakuja pale, na baadaye utasema nilimtegemea Mungu akufanya. Lakini kumbe sio kwamba ulimtegemea Mungu akufanya, ila haukuwa na sifa ya kufanyiwa. Haleluya. Haleluya. Wacha niseme hivi. Watu wengi huwa wanasema Mungu amesema ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Si ndio eh? Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaposema ombeni nanyi mtapewa, kuna namna neno lake limeoanisha nani aombe, kwa sababu gani aombe. Ukienda katika Yohana anasema hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu. Maana yake anataka uombe kitu alichokisema ambacho kiko ndani ya kile unachotaka afanye. Na ndio maana ni ngumu sana, unaweza ukafanya maombi mengi sana yakajibiwa machache. Si kwa sababu Mungu hajaona yale mengine. Anajibu yale yaliyofuatana na kile alichosema. Kile alichosema akikiona lazima atakuja kukifanya. Na ndio maana Mungu jioni ya leo na wiki nzima hii tutakwenda kufuatilia vitu ambavyo Mungu amesema, hata kama havijatimia kwenye maisha yetu. Tutakapoenda kumkumbusha Mungu aliye hai, maadamu ameturuhusu kumkumbusha, kuna vitu vitatokea mara moja, kuna vitu vitatokea baadaye kidogo, kuna vitu vitatokea misimu ijayo, lakini lazima kitokee alichosema Mungu aliye hai. Hakuna namna ambavyo kitu Mungu alichosema hakitatokea. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa ili upate hayo mafanikio, epuka kitu Mungu ambacho hajasema. Mwambie mwenzako, epuka kitu ambacho Mungu hajasema. Ongea naye kabisa, mwambie epuka kitu ambacho Mungu hajafanya nini? Hajasema. Ndio maana wale tulikuwa katika ibada ya asubuhi nilizungumza nikasema Yesu alipofika kwa yule mgonjwa akamwambia, akasema, inuka, jitwike godoro uende. Na yule mtu akainuka sawasawa na neno la Bwana na akabeba godoro na akaenda. Makofi kwa Yesu aliye hai. Kwa nini ilikuwa rahisi kwake? Alifanya alichosema Yesu. Yaani alifanya kile Yesu amesema. Aliinuka na akachukua godoro na akafanya nini? Na akaenda. Kwa nini? Kwa sababu ndicho Yesu amesema, ndicho Mungu amesema. Maisha yamefichwa kwenye kilichosemwa. Na ndio maana kila kitu hapa duniani kiko kwenye kilichosemwa. Haleluya. Niliwaambia asubuhi mwaka huu ni wa uchaguzi, si ndio? Mwaka huu si wa uchaguzi. Umewahi kujiuliza kwa nini wagombea wote lazima wafanye kitu kinaitwa kampeni? Maana yake ni hivi: huchagui mtu, unachagua alichosema. Ningesikia unasema amina ningekuelewa. Sikiliza, mwambie mwenzako hatuchagui mtu. Yaani hatuchagui sura ya mtu, tunachagua alichosema atatufanyia. Kila anasema atakufanyia ndio unatakiwa uangalie kinanifaa au hakinifai. Ukimchagua kama amesema mimi nitaleta maji, akija asipoleta umeme huwezi kumdai, kwa sababu alisema ataleta nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ukimchagua aliyesema mimi nitaleta umeme, asipoleta maji huwezi kumdai, kwa sababu ulichagua aliposema analeta umeme. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu tuliye naye yuko makini sana na kitu anachosema. Kitu anachosema. Sasa kwa sababu shetani naye anajua Mungu anafuatilia alichosema, shetani naye anatumia akili, kuna vitu anasema kwenye njia mbalimbali. Sasa hizi njia ambazo shetani anatumia kusema na ulimwengu unatumia kusema, ndio unaweza ukakuchonganisha na Mungu na ukayakosa yale maisha ambayo Mungu amesema atakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Muulize jirani yako, ni kitu gani kinakusukuma kuamka saa 9 usiku kuomba? Ni kitu gani? Hebu muulize tu, ni kitu gani kinakusukuma kuamka saa 9 usiku? Ni upendo wako kwa Mungu au ni hofu ya mchawi aliyoko hapo nje? Bwana asifiwe. Na nataka tuende kwenye point. Yaani wewe unapoamka saa 9 usiku kuomba, au unapoamka majira unayoamka, au unapoomba majira unaomba, nini kinakusukuma kwenda kuomba? Ni kitu gani kinakusukuma kwenda kuomba? Ni upendo wako kwa Mungu ama ni hofu ya mchawi fulani amekaa hapo nje, unahisi kwamba nisipoomba atakuja kujinyonga, kuninyonga, atakuja kunisumbua. Kwa hiyo ile hofu ya mchawi ndio inakusukuma kuomba. Na nakwambia ukienda namna hiyo unaweza ukajikuta kila ukiomba yule mchawi haondoki pale nje. Kila ukiamka unakuta ndio ananenepa, ndio yuko na amani na yuko fresh. Kwa sababu kinachokusukuma sio kitu Mungu alisema, kinakusukuma hofu ya nani? Ya mchawi. Sasa kama inakusukuma hofu ya mchawi, hata ukikemea yale makemeo yako hayafanyi kazi. Kwa nini? Mungu anamwacha yule mchawi mpaka siku utakapobadili mfumo uende kwenye kuomba kama fellowship yako na Mungu. Siku unabadili kwamba ninaenda kuzungumza na Mungu, yani sio kwa sababu ya mchawi, ninaenda kuzungumza na Mungu. Mungu atagundua hata akimuondoa yule mchawi bado utaendelea kuomba. Hujasema amina, maana yake nini? Narudia tena, Bwana asifiwe. Yaani siku utakapoona ninaenda kuomba kwa sababu ni fellowship, ni ushirika wangu na Mungu, ni mazungumzo, nataka nikaongee na Baba tu, nataka nikazungumze na Mungu, nijue Mungu anataka nini, Mungu anataka nifanye nini, Mungu anataka tuweje, tufanye kitu gani, kesho iweje, kesho kutwa iweje, maisha yangu yaweje mbeleni, ninazungumza na Baba yangu kwa starehe zangu tu. Na huyo mchawi aliyoko hapo nje ukamfanya si kitu, kwa sababu Biblia ilishasema wao si kitu, kwa kuwa aliyeko upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Piga makofi kwa Mungu aliye hai. Aliye upande wetu, hebu sema aliye upande wangu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Sasa Mungu atakapogundua ya kwamba kinachokusukuma ni wito wa kimungu wa kuja kuomba na si hofu ya mchawi, sio sauti ya uchawi ndio inakusukuma kwenda kuomba, anamuondoa yule mchawi mara moja, kwa sababu kazi yake haipo tena na hana nafasi tena, na wewe utaona maisha yako yanastawi. Kanisa, Bwana asifiwe. So kuna vitu au kuna mazingira mengi yanaweza yakaongea na sisi katika maisha yetu na tukaona hatufikii malengo. Jambo la kwanza, nataka nikupe mambo machache au mazingira machache ambayo yanaweza yakaongea na wewe. Kuna vitu vingi vinaweza kuzungumza na wewe au kusema na wewe na vikakufanya ukawa na misukumo mbalimbali ya maisha yako na ukadhani utafanikiwa, lakini ukashindwa kufanikiwa. Jambo la kwanza au moja ya jambo linaweza kuwa linazungumza au linatoa msukumo wa kuzungumza na wewe kwa jinsi moja au nyingine ni magonjwa. Magonjwa yanaweza yakazungumza na wewe. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wangapi walikuwepo ibada ya asubuhi nilipokuwa natoa ile mfano wa yule ndugu aliyeambiwa yamebaki masaa 6 ili uweze siku 6 ili uweze kufa? Unajua nini kilitokea ndani yake? Alisikia kifo kimekuja karibu, akaanza kulia. Tunakwenda pamoja eh? Kinakuja karibu kwa sababu ameambiwa aina ya ugonjwa alionao, na ile aina ya ugonjwa inamwambia mimi sisikii dawa. Kuna ugonjwa unakuambia mimi sisikii dawa, mimi siponi, nikishakukamata umekufa, nikishakushika umeenda. Halo kanisa, Bwana asifiwe. Sasa sauti ya namna ile ikimpata mtu alafu ikakufanya wewe ukaanza maisha ya kuisikiliza ile sauti na hofu ikaingia, ujue hakika unapoteza sifa ya Mungu kukusaidia kwa haraka. Kwa sababu Mungu kati ya vitu anavyosema, anasema usiogope. Mwangalie jirani yako, mwambie neno fupi tu, usiogope. Hebu sema tena. Mwambie tena. Kwa hiyo Mungu anachukia woga, anachukia hofu, sio? Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Sasa cha kwanza, moja ya kitu ambacho kinaweza kikawa kinazungumza na kikakupeleka kwenye vitu mbalimbali ni magonjwa.
Magonjwa yanaongea na yanazungumza na yanaweza yakakufanya ukabadili maisha yako kabisa, hofu ikakutawala, ukafikiri Mungu anafurahia. Mungu afurahii. Mungu anafurahia ukasikia alichosema, ukakifuata, ukakifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Magonjwa yakija, mwambie mwenzako sio lazima ugonjwa ukuue. Mwangalie, mwambie sio lazima. Sikiliza, mimi nakueleza kweli, sio lazima ukuue kabisa. Kuna mtu aliwahi kupata shida wakati wa vita vile vya Rwanda, na akawa miongoni mwa mtu aliyepata dhoruba ya kupigwa na silaha, sijui ni bomu, sijui ni guruneti, hata sielewi. Lakini akalala katikati ya maiti na yeye amejeruhika, na mwili wake ukaanza kutoa funza. Walipokuja kusomba ile maiti, wanasomba zile maiti wanapeleka. Mungu akainua mtu mmoja, akagusa mwili wa yule bwana, akagusa akaona kama kuna kajoto kako mahali, lakini funza zinatoka kwenye mwili wake. Akamchukua akasema, mbona huyu kama ana joto tofauti na wenzake? Jina la Bwana libarikiwe. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Malizia, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sio unafika kwenye bonde la mauti unaanza kusema nimekufa, sasa nimeisha, ndio ninaenda kuisha. No, lazima ujue Mungu hajawahi kusema hutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Yaani hutapita, Mungu hajawahi kusema hutapita kwenye vitisho. Anasema utapita kwenye vitisho lakini hautakufa kwa kuwa mimi niko pamoja na wewe. Maana yake anasema nini? Usihesabu kifo kabla mimi sijakwambia. Mtu mmoja aseme naelewa. Mwangalie jirani yako, mwambie usihesabu kifo kabla Mungu hajakwambia. Ni makosa. Haleluya. Wakamchukua yule bwana wakampeleka hospitali. Na yule bwana alipopelekwa hospitali, hapa kwenye mbavu yake hapa palikuwa pana tundu limetoboka na unaona ndani yake. Yule bwana sasa hivi ni mhubiri. Mungu alikataa kuponya ili tundu hapa. Akamwambia utakapowaambia watu ulipata hii shida hawatakuelewa. Kila ukiwaambia lazima ufunue hapa uwaonyeshe. Pako wazi mpaka leo. Lakini alilala akatibiwa. Mungu akasema na mtu mbali, akaja akamtibu, akainuka. Ingawa funza walikuwa wamemtembelea, lakini anahema na anaishi na anahubiri. Ingawa hapa pana katundu kapo, mpaka leo anahubiri. Na ukiwauliza madaktari wanasema sisi hatuelewi kinachoendelea. Nataka nikwambie alichosema Mungu ni zaidi ya kila kitu. Hayo makofi hayatoshi. Alichosema Mungu ni zaidi ya kila kitu. Nataka niongee na wewe jioni ya leo ya kwamba kinachokupa mashaka na hofu kimesemwa na nani? Kimetokea kwenye chanzo gani? Kimetokea kwenye mazingira gani? Kinachokupa kujiona kama vile haupo sawa, kinachokupa kujihesabia unavyojihesabia, kimetokea wapi? Kinachokupa kusema wewe ni, kimetokea wapi? Kinachokupa kusema mimi ni mtu ambaye nina bahati mbaya, kimetokea wapi? Ni nani amesema kwamba wewe ni wa bahati mbaya? Ni nani amesema kwamba wewe una mkosi? Ni nani amesema wewe hautafanikiwa? Ni nani? Mwangalie jirani yako mwambie, ni nani amesema? Ni nani amekwambia? Ni nani ametamka? Ni nani ametoa hilo neno? Hata kama umezaliwa kwenye familia isiyofanikiwa tangu vizazi na vizazi na vizazi, lakini Biblia isemi tuishi kwa historia ya familia zetu, tunaishi kwa historia ya neno la Bwana ambalo Mungu amelizungumza. Kosa kubwa tunalofanya, tunaamini sana mazungumzo na matamko yanayosemwa duniani. Ai, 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 ai. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie utateseka sana ukiamini mambo ya duniani yanavyotamkwa. Dunia ina mikwara, dunia ina vitisho, dunia ina mbwembwe, dunia inaweza ikakuzika, lakini Yesu anaweza akakufufua. Dunia inaweza ikakuchimbia chini, Yesu anaweza akakuinua kwa upya. Ngoja nikupe habari njema jioni ya leo. Hakuna kinachoweza kuvuka mpaka wa kitu Mungu alichotamka. Hakipo. Hata Kama wangeongea watu wote na wafalme na watawala, hakuna kinachoweza kuvuka mahali Mungu amesema, na hakuna kinachoweza kuzuia alichosema. Kwa nini tunataka tuishi kitu Mungu alichosema? Ngoja nikupe siri kidogo. Nipungie hivi kama unanielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikueleze. Jana nilikuwa nasoma habari za rais wa zamani wa Kongo, Joseph Kabila. Huwezi amini, naye leo anaishi kama mkimbizi. Na ni juzi tu alikuwa madarakani, anatoa oda. Anasema wanamsikiliza, wanampigia saluti, anapita barabarani wanampisha. Leo tunavyoongea, leo tunavyozungumza, vitu vyake alivyosema havina kazi tena, vimekuwa expired, kwa sababu ni mwanadamu, kwa sababu yuko kwenye ulimwengu ambao una kikomo chake. Leo hii anatafutwa na yeye, leo hii naye anashtakiwa. Na jana wakaomba ashtakiwe kunyongwa kwa sababu ya uhaini. Alikuwa rais jana, leo anaitwa haini. Lakini nataka nikwambie, tunazungumza habari za kunena na kutamka na kuishi Mungu alichosema, kwa sababu hakuna siku ya kugeuka yeye akawa mtumwa wala akawa mfungwa wala akawa mtuhumiwa, na hakuna siku Mungu ana expire. Ai, ai, ai. Kweli watu wa Mungu nyie bado kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie ishi kitu kilichosemwa na asiyeshindwa. Kilichosemwa na nani? Asiyeshindwa. Asiyefika mwisho. Asiyesema amechoka. Asiyesema nimeshindwa. Hawezi kusema sasa mpaka hapa mmenichosha. Huyo ni Bwana peke yake. Sifa kwa Yesu aliye hai. Na Mungu ana mambo mengi sana. Kadri Mungu atakavyotupa siku tutajifunza. Lakini kumbuka tunahitaji maarifa mengi ili kuona Mungu anatusaidia. Jambo lingine linavyoweza kusema na wewe na likakuletea shida ni umri ulio nao. Hebu sema umri nilio nao. Kwamba ni mkubwa au kwamba ni mdogo. Umri unaweza ukakwambia huwezi. Umri unaweza ukakwambia haiwezekani tena. Ai, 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 ai. Bwana asifiwe. Wasomaji wa Biblia wananielewa. Ibrahim alipokuwa na miaka 99, Mungu alimtembelea. Akamwambia Ibrahim, nilikwambia nitakupa mtoto. Ibrahim akasema ndio. Sasa nimekuja kukupa yule mtoto. Jamani, Bwana asifiwe. Ibrahim akiwa na miaka mingapi? 99. Nimekuja kukupa yule mtoto. Ukienda kusoma yale maandiko, Ibrahim akaanza kumwambia Mungu, Baba, ninaomba kuna mtoto nilimpata kupitia Hajiri, anaitwa Ishmaeli. Ninakusihi zile baraka zote za huyo mtoto ambaye ungenipa mpatie, maana naye ni uzao wangu. Unajua kwa nini Ibrahimu alikuwa alisema namna hiyo? Ibrahimu alikuwa anajijua, anafahamu kila kitu kimekuwa off. Hujasema naelewa. Nataka unisikilize. Ibrahimu sio kwamba alisema hivyo kwa sababu nyingine. Biblia inasema vizuri sana kwenye kitabu cha Warumi, inasema akiangalia mwili wake uliokufa na tumbo la Sara ambalo nalo limekufa. Ai, jamani, haleluya. Akasema Mungu, mimi nakuelewa kabisa, una nia nzuri, lakini kwa sasa hivi mbona kila kitu kiko off? Hakuna kitu kinafanya kazi. Kiwanda kimeandika no production, na huku nako switch zimekata, fuse hamna, no power. Sasa tunaenda kuzaa mtoto na miaka 99 hii kwa namna gani? Mungu akasema usinielekeze. Usinielekeze. Mimi sikuzungumza na wewe uzae na house boy, house girl wako. Mimi nilikwambia nitakuletea mtoto kwa Sara, na nimekuja kufuatilia nilichosema. Nimekuja nifanye nilichosema. Haijalishi umekuwa na umri. Umri ni mimi niliweka, uzee ni mimi niliweka, ujana ni mimi niliweka, na nguvu ni mimi niliweka. Na nguvu mimi naondoa, na nguvu naweka tena.
Ningesikia mtu mmoja anapiga makofi anasema naelewa. Elewa kidogo kidogo. Sikiliza, Biblia inasema Ibrahim akiwa anashangaa, Mungu akamwambia nabadilisha jina lako, hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim, na Sara hataitwa Sarai, ataitwa Sara, maana ni mama wa wote. Alafu Mungu akaachana naye, kesi ikafungwa. Mungu anafuatilia alichosema. Mwangalie jirani yako, mwambie inawezekana umekata tamaa. Na ukipiga mahesabu dunia inayopiga, unajikuta uko right off kabisa. Hauna tena nafasi, hauna tena cha kuongea, hauna cha kufanya, huna uwezo. Lakini nataka nikwambie, kaangalie kitu Mungu alichokuambia. Kama una kitu chochote ambacho Mungu amesema kwenye Biblia kinakuhusu wewe, usiende na jinsi maisha yako yanavyoenda. Nenda kwa yule aliyesema, maana anajua jinsi ya kurestore maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani watu wote wanielewe. Sitaki tabia ya kusingizia singizia wachawi kwamba wachawi ndio wananizubaisha. Hakuna mchawi anakuzubaisha. Unajizubaisha mwenyewe kwa kutokujua button za kubonyeza kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka button za kubonyeza mwanangu, lazima button inayosema Bwana amesema uiclick, alafu uende mbele yako. Kuna vitu vitatokea, kuna vitu vitafanyika, kuna vitu vitatendeka. Mungu akisema, hata kama hawataki, inakuwa tu. Hey. Watu wa Kahama, Bwana asifiwe. Nikueleza kitu kimoja. Wote tunafahamu. Sijui ilitokeaje. Ibrahim ndiye anajua, tukimkuta tungemuuliza. Tungemuuliza ilikuwaje. Lakini baada ya muda Sara akapata ujauzito. Sio? Maana yake kiwanda kikaanza production upya. Network zikarudi. Na ukitaka kujua Mungu ni mbabe kwenye kitu alichosema, mchungaji anafahamu na wale wasomaji wa Biblia. Sara alipokufa, Ibrahimu alioa tena. Akaoa mwanamke anaitwa Ketura. Bado akazaa watoto kibao. Ujue Mungu ni mbabe. Wewe unamwekea limitation, lakini bado Mungu hajafika mwisho. Wewe unasema haiwezekani, bado Mungu hajafika mwisho. Wewe unasema sijui nimechelewa, Mungu hajachelewa. Wewe unasema Mungu mimi sijui siwezi tena. Sikiliza, usimpangie Mungu, mwangalie alichosema, usiangalie jinsi unavyojisikia, angalia alivyosema na uhakikishe yuko upande wako na unasimamia alichosema. Atakuja kufanya alichosema. Amen. Mwangalie mwenzako, mwambie umri wako unakusemesha kwa lugha gani? Hebu msemeshe tena, mwambie umri wako unakusemesha kwa lugha gani? Haleluya. Kuna watu wanafikiri watakufa maskini kwa sababu sasa hivi alivyo umri, nguvu zimeshuka. Ni wewe umeamua kufa maskini, sio Mungu. Mungu hajaamua ufe maskini. Ila wewe kwa sababu umesarenda, umejiloga mwenyewe. Wala usimsingizie Mungu. Kuna wale walioandikiwa, waliandikiwa nini? Na wewe umeandikiwa nini? Muulize mwenzako, barua uliopewa imeandikwa nini? Kwamba unakufa maskini? Barua uliopewa imeandikwa unakufa na mateso. Sikiliza, nataka nikueleze kitu. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie ni nani aliyekuambia fanya maamuzi hayo uliamua? Ni nani? Nani alikwambia fanya? Kanisa, Bwana asifiwe. Nani alikwambia fanya hayo maamuzi? Nani alikupa? Ni sawa, dunia ina kanuni zake. Sikiliza, hayo nimeongea mambo mawili. Jambo la kwanza magonjwa, jambo la pili umri unavyozungumza na watu. Jambo la tatu ambalo linaweza likaongea na wewe na ukafikiria kabisa uko sawa ni hali ya uchumi ulionao. Amen. Hali ya uchumi ulionayo. Hali ya uchumi ulionayo inaweza ikakwambia wewe huna kitu, huna kitu, huna kitu kabisa. Na ukisikiliza watu wengi wako wanalalamika, wanasema hawana kitu. Na wakati mwingine unamsikia mtu anafika mahali anasema mpaka hapa nilipofika nimepambana, hakuna kitu kinatokea. Basi mimi namshukuru Mungu tu niende mbinguni. Sikiliza, usiwahi mbinguni, hapajai. Mwambie jirani yako mbinguni hapajai. Mwangalie vizuri, mwambie mbinguni hapajai. Wala hakuna mtu atakayechukua siti yako.
Mbinguni sio basi la abiria useme litajaa na nafasi yangu itachukuliwa. No. Biblia imeshasema ameenda kutuandalia makao ili pale alipo na sisi tuweze kuwepo. Huna haja ya kuwahi. Kwa nini? Kwa sababu mbinguni hakuna kazi, ila hapa ndio kuna kazi. Na ili ukaishi vizuri mbinguni inategemea sana na kazi uliyoifanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema wale watakaowaongoza wengi kwenda kwenye nuru watang'aa kama jua, wengine kama nyota, wengine kama mwanga. Kwa sababu watakaowaongoza wengi, pa kuongoza wengi ni hapa. Mwambie mwenzako kazi iko hapa. Thamani yako ya kule mbinguni inaamuliwa na hapa. Usikimbilie mbinguni wakati hapa hujafanya chochote. Hauna alama yoyote, hauna muujiza wowote, hauna chochote ambacho umekiacha hapa. Kabla hujaondoka, hakikisha umefanya kitu hapa, ili ukienda kule ukafutwe jasho, ukafutwe machozi, basi ukaambiwa mwanangu karibu, ung'ae. Sasa unaweza ukawa una uchumi usio mzuri, na uchumi ukakwambia huna kitu, na unakufa mwaka huu, na unaenda kuisha. Unaenda, sikiliza, ngoja nikueleze bwana. Jamani, leo ni siku ya kwanza. Tunaweka kwanza msingi sawa sawa. Sema amina amina. Siku chache zilizopita nilikuwa Dar es Salaam, na nilikuwa nina semina kule kama hii, lakini kule wanafanya asubuhi kwa sababu nilikuwa usharika ule wa Kariakoo pale. Nilikaa pale wiki 3 mfululizo. Lakini mmoja ya ushuhuda ambao niliupata ni jamaa mmoja ambaye ni mfanyabiashara. Katika siku zake za kufanya biashara, kuna siku akapoteza fedha nyingi kidogo, zilikuwa dola 70,000. Dola 70,000. Sasa ukizibadili kwa pesa ya Tanzania kuna kafedha kidogo hapo, si ndio jamani? Kanisa, Bwana asifiwe. Katika kupoteza ile hela akashindwa kuelewa ameiweka wapi, wafanyakazi na nini, wakapambana wakapambana. Ilizua mtafaruku kidogo kwa ushuhuda ule niliopata pale. Lakini baadaye ule mtafaruku ukashuka, basi watu wakaendelea na shughuli zao, wakaendelea na shughuli zao, wakaendelea na shughuli zao. Mwambie mwenzako Mungu ni master. Mwangalie, mwambie anakuangalia tu. Angalia alichosema. Usiangalie mazingira yako yanavyosema. Usiangalie mifuko yako inasemaje. Angalia anavyosema yeye. Akisema hutaaibika, ujue hutaaibika. Akisema hautauawa, ujue hutauawa. Hata kama wanaokuua wamekusimamia kooni, endelea kusema huku rohoni, hamna anayeniua hapa. Sio unaanza kulegea, usilegee. Kaza, kaza. Mwambie mwenzako kaza. Yes, mwambie tena kaza. Ndio. Sipende kuishi kama broiler tu hapa. Kaza. Sema amina. Sasa katika siku zilizokwenda huko mbele, ghafla siku moja, katika wakati asiotarajia, hiyo hali huwa inatokea mara nyingi sana kule Kariakoo. Mwenye nyumba, mwenye jengo lile wamepanga kwa biashara, akaja akatoa notice, akasema navunja jengo langu, nataka kujenga upya. Kwa hiyo baada ya muda huu mnatakiwa muondoke. Na kutafuta mahali pa kuweka biashara ni mziki, ni hela ndefu inatakiwa. Sasa yule bwana kwa wakati ile jambo lilitokea, akajikuta hana hela kabisa. Haleluya. Akaenda kanisani amechanganyikiwa, lakini Mungu alimsaidia kuchanganyikiwa kwake, hakwenda kwa waganga, akaamua kuja madhabahuni. Akaenda akamkuta mchungaji, akamwambia mchungaji, niko kwenye hali mbaya, sijui nifanye nini, lakini nimeamua kuja kanisani ili Mungu anisaidie nisiaibike, kwa sababu Mungu amesema sitaaibika. Akaombewa, mchungaji akamwambia najua Mungu atafanya njia tu. Akatoka akaenda. Sasa katika kwenda, ile deadline au ile siku ya mwisho ya wao kutoka kwenye ile nyumba ikawa imekaribia. Kwa hiyo wakaanza kuhamisha mizigo yao, wakaanza kuhamisha mizigo yao, wakahamisha, wakaanza kuhamisha, anapeleka nyingine huku huku, anaombea, anahifadhi, maana hana pa kwenda, maana hana cha kulipa. Lakini katika kuhamisha hamisha akakutana na bahasha. Mungu ni master.
Kuna vitu vingine amekuwekea wala hujui. Utashangaa mwisho wa hii semina, kuna wakati kuna watu wengine Mungu alikuwekea hazina, uliwakopesha hela, wamekataa kukulipa, wanakuja kukulipa kwenye wakati sahihi. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ndio hujui Mungu hukuwekea hazina. Kuna watu wengine mchungaji, unawakopea hela leo na hawapewi roho ya kukulipa. Wewe utalalamika, lakini Mungu anajua amekuwekea akiba. Kuna aibu inakuja mbele. Ile aibu saa inatokea ndio unalipwa ile hela. Aibu inakomea hapo hapo na wewe unatoka. Yule jamaa anapakua pakua namna hii, akakutana na ile bahasha. Alipoishikashika kwa uzoefu, akajua hii hela iliyonyoka namna hii itakuwa dola tu. Alipofungua ndani akakutana na ile dola 70,000. Hayo makofi hayatoshi. Mpigie Mungu makofi safi. Akakimbia na ile dola 70,000 akaenda kanisani. Akasema, mchungaji, Bwana ameniondolea aibu. Nimepata cha kwenda kulipa. Sasa naingia mjini kutafuta pa kulipa. Lakini kwa sababu ni Bwana ameniondolea aibu, na mimi natoa dola 10,000 zibaki kanisani kwanza. Hii 60 inatosha kwenda kufanya kazi. Akaenda akachange dola 60,000, 10,000 nayo ikabaki kanisani. Leo hii Mungu amemuinua. Muulize mwenzako, uchumi wako unakuzomea kwa kiwango gani? Na kuna vitu umeamua kuacha kwenye maono yako, umevikata kwa sababu uchumi unakwambia huwezi. Usisikilize sauti ya uchumi, sikiliza sauti ya Mungu anakuambia nini. Mungu amesema nini kwenye maisha yako. Kama Mungu ameweka maono ndani, usiyadondoshe kwa sababu akaunti za benki zimefungwa. Hapana, Mungu hategemei kwanza akaunti za benki, anategemea akaunti ya moyo wako imebeba hazina ya alichosema au hapana. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe tena. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Uchumi unaweza ukazungumza na wewe. Amen. Na ukafika mahali ukajiona wewe ni mnyonge sana. Lakini nataka nikwambie, Mungu hawezi kushindwa kufanya jambo alilosema eti kwa sababu huna pesa. Haiwezekani. Kwa sababu Mungu hatumii tu pesa kufanya anachotaka. Mungu anatumia uweza. Hebu sema uweza. Natamani kila mmoja akunje ngumi, sema uweza. Sema uweza. Yaani Mungu hatumii fedha tu, anatumia uweza. Naposema uweza ni nguvu au uwezo wa kiutendaji alionao Mungu peke yake, ambao anafanya atakavyo, sema amina, apendavyo, vyovyote vile, kwa yoyote, wakati wowote, mahali popote, bila kutegemea yoyote, bila kumtegemea yoyote, bila kutegemea chochote, bila kutegemea mazingira, bila kutegemea hali ya hewa. Hategemei watu wanasemaje. Anakuja kufanya chochote vyovyote kwa yoyote atakavyo, vyovyote vile, popote pale. Mtu mmoja aseme amina. Hapo hakuna cha mchawi, sema amina. Hakuna cha mganga, hakuna cha msihiri, hakuna cha mbashiri, hakuna cha mpiga ramli, hakuna cha mizimu ya baba yako na babu yako na shangazi yako. Haitegemei ulipozaliwa nani alisema nini, inategemea ulipozaliwa kwa nini alisema uzaliwe. Yeye Mungu aliye hai. Hai, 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 hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo nikuhamishe. Inawezekana wewe unaishi kwenye hizo zama au kwenye hiyo level. Hama. Maisha ya kiroho ni maisha ya kuhama. Step by step. Lazima uadvance. Hebu mwambie mwenzako, mwambie lazima uadvance rafiki yangu. Lazima uende kwenye step nyingine. Kuna siri unaweza ukazijua. Problem ya watu waliokoka, wamekopi maisha, wamepesti maisha yao. Wanahamana ya mwaka jana, wanahamana ya mwaka ule, wanahamana ya miaka ile, wanahamanayo tu, wanaenda nayo. Na ndio maana mpaka leo ukisikiliza maombi ya watu wengi sana wa Mungu yanafanana tangu mwaka juzi, Yanafanana vile vile, anaanzia pale pale, anaishia pale pale. Akiboresha sana sana ataongeza maneno mawili tu. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, kuna level ukifika utabadilisha kila kitu. Utabadilisha kuongea, utabadilisha kuomba, namna ya kuomba, utabadilisha namna ya kupanga. Sijui kama unanielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ukijitambua leo kwamba wewe ni mtoto wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, utakuwaje? Ikatokea tu. Yaani ikatokea. Maana inaweza tokea hapa ni duniani. Ukajigundua kwamba mimi nina kaharufu harufu kama Mheshimiwa Samia. Nataka nikwambie, hicho kichwa kinaweza kikaruka. Yaani hicho kichwa tu kinaweza kikaruka. Yaani kumbe mimi ni mzao wa sehemu ya kifalme namna hii. Yaani utatafuta chokochoko mpaka ufike angalau hata sio moja kwa moja, angalau karibu. Maana yake ni nini? Maana yake unajua kwamba ile ni royal family, ni familia ya kifalme. Na familia za kifalme zina sifa zake. Si umenielewa? Unajua kwa nini Daudi Mungu alimpeleka akaenda kuoa kwa Sauli? Daudi hakuwa familia ya kifalme. Na tabia ya ufalme unatembea kwenye familia. Si unanielewa? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili Daudi apate nafasi na mkondo wa kifalme, ilibidi Mungu ampeleke akaoe kwenye nyumba ya nini? Ya kifalme, ili aingie kwenye kitu kinaitwa royal family, familia ya kifalme. Akae kule, awe na sifa za kifalme, akae kule ndani. Sasa hivi nafikiri leo mtoto wa rais anaogopa hata kama hana hela mfukoni? Anaogopa. Mwangalie jirani yako, muulize, unafikiri rais anatembea na hela mfukoni? Muulize tu kwenye akili yake, wewe unafikiri rais anatembea na hela mfukoni? Anatembea na nini? Kuna kitu anatembea nacho. Anatembea na nini? Anatembea na mamlaka yake. Basi. Ndio maana rais hata hatumii sauti kubwa. Ngoja nikueleze kitu kidogo. Sisi tuliokoka tumeamua kujiathiri wenyewe. Ukiongea polepole wanasema semina imepoa. Na ndio maana najaribu kukaza kidogo. Ni ukweli, yani tumeshaathirika kisaikolojia, hatuko vizuri. Ukiongea polepole wanasema anafundisha lakini amepoa, amepoa sana. Yaani hata nguvu hamna. Lakini ukiwapigia kelele, sijui kuna nini kwenye vichwa vyetu. Ukiwapigia kelele, basi amen, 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 wanachangamka. Mwambie mwenzako huo ni uathirika fulani tu. Mimi nakwambia kama hutaki kunielewa, huo ni uathirika wa saikolojia. Mtu mwenye mamlaka kubwa haongei kwa sauti kubwa. Katu. Kamwangalie kama utasikia rais siku zote akisema nasema hivi kuanzia leo nendeni mkawakamate. Hakuna. Utasikia tu anaongea pale kwenye kipaza sauti. Anasema kutokana na hili lililotokea ninamwagiza IGP ashughulike na hilo jambo. Amemaliza. Yaani kitendo cha namwagiza IGP. IGP saa hiyo hiyo anaongea na RPC wa eneo husika. RPC anaongea na kitengo kinachohusika. Yaani wakati hajamaliza sentensi mbili tayari kazi imefanyika. Lakini mtu mwenye mamlaka ndogo ndiye anaongeaga kwa sauti kubwa. Maana anajaribu kujitetea kwa sauti kubwa ili ye. Sasa kwa bahati mbaya, na sitaji kubadilisha, tuendelee tuone tutakakofika. Kwa bahati mbaya kanisa la Mungu limeathirika na hiyo kitu. Ukihubiri neno la Mungu kwa utulivu ili liwaingie watu, hawatoi sadaka hata moja ya neno. Ukiwapigia kelele wanaleta. Nisikilize, mimi nakueleza. Mimi si nimehubiri jamani, huu ni mwaka wa 40. Kwa hiyo nimeshafanya utafiti wa kutosha. Jamani, haleluya. Nipungie namna hii katika jina la Bwana. Sasa sijajua ni nani alitudanganya kwamba ndani ya hiyo kitu ndio Mungu anaonekana. Nataka nikueleze, Hata ungepata nafasi ya kuishi wakati Yesu akiwa hapa duniani, hakuwa anahubiri kama sisi. Hakuwa anatumia nguvu kubwa. Petro, mna samaki? Hapana. Nenda paka kilindini kavue samaki. Amemaliza. Baba Petro, angalia Petro anavyojitetea na maneno mengi. Nimefanya kazi usiku kucha mheshimiwa, lakini kutokana na neno lako ninaenda. Tuko tumechoka sana. Haya, Andrea, twende. Wanaenda. Lakini Yesu amesema maneno machache tu. Una samaki? Hapana. Nenda paka kilindini kavue samaki. Amemaliza. Leo hii ukimwombea mtu wa Mungu leo, kamwekea mkono kasema, nasema upone katika jina la Yesu, amen. Anasema aliniombea tu lakini sijui alikuwa amechoka. Kwa hiyo inabidi tukaze, inabidi tukaze. Unaachia Baba katika jina la Yesu, ninapiga. Na anasema yes, yes, yes. Yaani ukiteremsha kile kitendo pa, anajua hiyo ndio imetikisa. Sio hiyo ndio inatikisa, ni ile power of God ndio inatikisa mahali, ile nguvu ya Mungu aliye hai, lile tamko la Mungu. Inabidi turudi kwenye hizo level. Nipungie hivi kama unanisikia. Mimi sijakataa, mimi si mmoja wenu. Mimi sijakataa, hata tukitaka kuendelea tuna amsha amsha, tutaendelea. Lakini kawafuatilie watu wanaopelekwa kwenye amsha amsha, hawana maarifa. Kwa sababu amsha amsha haiwapi muda mzuri wa kuruhusu ubongo unase na kutafakari na kumeza. Wanashangilia tu, hey, hey, hey. Lakini ukitoka nao hapo nje ukauliza, hey, ilikuwaje? Sasa yani semina ilikuwa moto. Ukimuuliza moto ulikuwa ni mapepo yalilipuka. Sasa kazi yetu sio kulipua mapepo, ni kuzuia mapepo yasiingie ndani ya watu. Kinga ni bora kuliko tiba. Tunahitaji kinga kuliko tiba. Piga makofi kama unanielewa wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie tunahitaji tiba, tunahitaji kinga kuliko tiba. Tunahitaji kitu gani? Kinga kuliko tiba. Na ili upate kinga lazima uwe na maarifa. Na maarifa yanajengwa kwa elimu. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa sababu haifai kubadilisha kwa siku moja, tutakaza hivyo hivyo. Mwambie mwenzako tutachemshana hivyo hivyo. Hivyo hivyo tutachemshana. Haleluya, haleluya. Jamani wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimekwambia uchumi unaweza ukakusemesha. Na nikakupa mfano kwamba rais wa nchi yoyote duniani hatembei na pesa. Mawaziri hawa watembei na pesa, wanatembea na mamlaka. Ile mamlaka walionayo ni pesa tayari. Ni pesa tayari. Ni pesa tayari. Akifika mahali, akifika hata hapa mjini hapa. Yaani akifika tu akajua fulani yuko hapa mjini. Kuna watu wanajipendekeza. Ah, mzee, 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 unakula nini mzee, una nini? Yaani ile mamlaka ako nayo ni pesa. Ai. Bwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Jamani tuko pamoja. Kwa hiyo hana wasiwasi kwamba kuna pesa mfukoni au hakuna. Na sisi ni watoto wa kifalme. Biblia inasema Mungu ametutamka kwamba sisi ni uzao mteule. Sema moja. Hebu sema uzao mteule. Ukuhani wa kifalme. Mtu wa milki ya Mungu. Una uhakika unachosema? Unakubali kwamba ni wewe? Na unatembeaga hivyo? Au unatembeaga kama mtoto wa Mwanri, kama mtoto wa Joni, kama mtoto wa Kisukuma, mtoto wa Kimasai, mtoto wa... ndio unatembea namna hiyo. Ukitembea namna hiyo kwenye hiyo kingdom ya Kichaga, ya Kisukuma, haina uwezo wa kukusaidia. Lakini ukitembea ndani ya kingdom ya Mungu ambaye amesema ulipompa Yesu maisha alikupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, na ndio unayeliamini lile jina lake na neno lake, wewe ukafanyika mwana wa Mungu. Unatembea ndani ya kingdom, ufalme wa Mungu aliye hai. Haujalishi mazingira yanasema nini, unajali baba yako anasema nini, unajali mfalme wako anasema nini. Nataka nikusemeshe wewe unayenisikiliza. Unaweza ukawa kwenye pointi za mateso na shida na unaona kama mwisho wako umefika. Nataka nikwambie huo mwisho ni kwako, lakini sio kwa Bwana. Bwana hajafika mwisho. Kuna msemo huwa tunaupenda sana wakati nikisikiliza michezo. Wale wanaopenda kusikiliza michezo hasa mpira wanasema haiishi mpaka imeisha. Hebu malizia. Haiishi mpaka imeisha. Yaani nisikilize vizuri sana. Hii ni kanuni ya wachezaji wa mpira na wale wanaoangalia timu za mpira.
Mpira unachezwa dakika 90. Zikiisha dakika 90 za kuhesabu zinawekwaga nyongeza. Ile nyongeza inaweza ikawa 1, ikawa 2, ikawa 3 na kadhalika, hata 10. Ndani ya zile dakika za nyongeza, wachezaji wa timu ambao wanajua maana ya kucheza mpira hawaangalii dakika ile iliyobaki moja, wanaangalia ile nafasi ya kufunga goli ndani ya dakika moja. Na ndio maana kuna timu ambazo zimepoteza mchezo ndani ya dakika moja. Wao walipodhani imeisha, walipoona dakika moja imebaki, wakaanza kurelax. Kosa la sekunde moja likawatoa mchezoni. Kwa wale waliojua. Na mimi nataka nikuambie, usiangalie imeisha kwa sababu unaona dakika ni chache ziko mbele yako. Nataka nikuambie, kwa Mungu aliye hai, kwa neno alilotamka, haiishi mpaka imekamilika, kama hujaenda kaburini haijaisha. Mtikise mwenzako mwambie, kabla hujaenda kaburini haijaisha. Haijaisha. Kabla hujaenda kaburini haijaisha. Wewe unayenisikia, hata kama umelala kitandani, wamekuwekea dripu, unahema kama chura, hauwezi kupumua sawa sawa, na wamekuwekea maoxygen, haijaisha. Maadamu unahema, Bwana anajua haijaisha. Atatenda jambo na anaweza kufanya jambo. Simamia alichosema, atafanya kitu. Sifa kwa Yesu. Nasema sifa kwa Yesu. Nilikuwa naelezwa habari za mzee mmoja aliyejifunza kupika chakula fulani huko Ulaya. Baadaye akaajiriwa kwenye hoteli moja. Amen. Alipojifunza, alijifunza akiwa mtu mzima sana. Alipoajiriwa huko Ulaya kwenye hoteli fulani, wakamwajiri kwa muda mfupi na umri wake wa kustaafu ukafika. Umri wa kustaafu ulipofika, wakamtoa kazini, maana umri umefika miaka 60, lazima ustaafu. Yule mzee akatoka pale kwenye ile hoteli. Lakini katika kupika kwake kwenye ile hoteli kuna ujuzi aliupata. Akasema, hata kama niko na miaka 60 haimaanishi lazima nife nikiwa maskini. Alipotoka tu akaenda kuanzisha mgahawa wake mdogo, mahali kidogo tu anapika chakula alafu ana supply. Lakini akapika kile chakula kwa ujuzi ule alioupata, akaupika kile. Leo hii yule baba amekufa akiwa bilionea. Ameachia watoto wake miradi ambayo ni ya mabilionea. Kwa nini? Alikataa haijaisha mpaka iishe. Wewe umesarenda, huku unatembea, huku unaona, huku unaona, huku una nguvu, na unasema eti yani hapa nilipofika nimepambana sana. Unapambana sana na nini? Songa mbele na neno la Bwana, wala usigeuke nyuma. Endelea kuchapa kazi, endelea kufanya unachofanya, endelea kuamini. Mungu atafuatia alichokisema. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi wana amani jioni ya leo? Mwambie mwenzako hii ni wiki ya Mungu kufuatilia alichokisema. Mwangalie tena, mwambie Mungu atafuatilia alichokisema. Ili mradi unacho. Usibebe kitu ambacho si Mungu amesema. Tuko pamoja wana wa Mungu? Kuna mambo mengi yanaweza kuzungumza na wewe. Mazingira yanaweza kuzungumza na wewe. Mazingira yanaweza kuzungumza na wewe. Lakini watu pia wanaweza wakaongea. Lakini historia yako pia inaweza ikaongea. Jamani, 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 Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie kitu kimoja. Watu wanaweza wakazungumza juu yako. Na watu tumepewa kuongea. Kumbuka, watu wanaweza kuongea kwa niaba ya Mungu na wakaongea kwa niaba ya shetani pia. Wanaweza wakaongea kwa niaba ya Mungu na wakati huo huo wakaongea kwa niaba ya nani? Ya shetani. Lakini mazingira pia yanaweza kukusemesha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimewahi kuona watu wakati fulani, mtu ameenda shambani akaangalia shamba lake lilivyoota vizuri, alivyolima. Baadaye anaenda anarudi baadaye ya wiki kadhaa, Kumbe jua limewaka, mazao yamekauka yote, na akazimikia hapo hapo. Kitu gani kimemzima? Alipotoka wiki 3-4 zilizopita, amekuta mazao yake yako yameota. Anarudi wiki 3 baadaye, anakuta mazao yamekauka, anazimika. Kitu gani kimemzima? Mazingira aliyoyakuta. Mazingira aliyoyakuta. Pengine alilima shamba kwa fedha za kuazima, na inawezekana alichukua nyumba au hati ya nyumba akabondi, kaweka mahali, akachukua fedha kapeleka shambani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaangalia, anajua kabisa kwenye akili yake watakuja kuuza nyumba yangu. Kwa hiyo yale mazingira yanamsemesha. Na kwa sababu kwa bahati mbaya watu hawajazoea kubeba alichosema Mungu kwenye kila aina ya mazingira. Ngoja nikufundishe kitu. Ukikutana na mazingira yoyote, iulize nafsi yako na Roho Mtakatifu, kwenye mazingira kama haya Mungu amesemaje? Mbona hamjasema amina? Au mnataka mnisababishe niwaamshe tena? Mimi nimeshawaambia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye mazingira yoyote utakayokutana nayo, kabla hujaruhusu akili yako kupata shida, muulize, muombe Roho Mtakatifu, mwambie kwenye mazingira kama haya Mungu amesemaje? Kwa sababu Mungu kila engo ya maisha kuna kitu amesema, ili kushindana na kitakachotokea kwenye ile sauti ya hicho kitu kingine. Haleluya. Daudi anaposema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, haimaanishi alikuwa amebeba kila kitu saa hiyo. Alikuwa anapambana na mazingira yaliyokuwa anamwambia umeisha, unakwenda kufungwa, unaenda kuuawa, angalia unakimbia porini, huna chakula, unakimbia porini, serikali inakutafuta. Sauli alikuwa anamtafuta na jeshi, lakini akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Alipogundua Sauli ana jeshi, akapiga kifua akasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, hapo sitaogopa, maana wewe uko pamoja nami upate kuniokoa. Nafsi yake ikatulia. Mwambie mwenzako, wewe ukisikia unafuatwa na mgambo tu wewe. Mwangalie, mwangalie, mwangalie usoni, mwambie wewe ukisikia tu unafuatwa na mgambo tu wa kijiji, nini kitatokea kwako? Nini kitatokea? Daudi alipogundua Sauli ananifuata na jeshi, jeshi la Israel, jeshi la nchi, jeshi la Mungu anayemwamini, wanamfuata, akapiga kifua, akaiambia nafsi tulia, kwa sababu hata jeshi likijipanga, Bwana yuko pamoja na mimi, amenihakikishia wokovu. Ingawa alikuwa anakimbia kwa miguu, lakini alikuwa na utulivu wa moyo wake. Sifa kwa Yesu aliye hai. Mwangalie mwenzako, mwambie mara ngapi mazingira yamekutishia na ukapoteza mwelekeo. Mara ngapi mazingira yamekutishia? Unaweza ukafika mahali ukapaangalia, Mungu amekupa hata kuanzisha jambo, ukaangalia matokeo yaliyoko pale, na watu wakaja wakakueleza mambo, wakakueleza jinsi mazingira yale yalivyo. Ngoja nikueleze, rafiki yangu mmoja nilimshauri aondoke mahali alikokuwa akaanzishe biashara yake. Akaniambia sina hela. Nikamwambia swala sio pesa, swala ni kilichoko moyoni mwako, kiko cha namna gani? Toka, kwa sababu Mungu hataki kwanza uwe na pesa, anataka uwe na kitu ndani ya moyo unachoamini. Toka, nenda. Akabishabisha, mwisho akafutwa ile kazi aliyokuwa nayo, akaenda akatafuta mahali. Alipopata pale mahali, watu wakaanza kumwambia, we umeona umepata hiki kitu hapa mjini, hii sehemu umepata kirahisi, ujiulize hata kwa nini. Akasema kuna shida gani? Wakamwambia hapo uliko, hapo hiyo nyumba uliochukua kwa ajili ya biashara yako, hakuna mtu hata mmoja amewahi kutoboa, maana hiyo nyumba imezindikwa, hiyo nyumba ilipojengwa wamefanya mitambiko. Akawaambia kumbe ni hilo tu, mimi ninalo tambiko la damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Ni mtu gani angepiga makofi? Ninalo tambiko. Hebu sema tambiko la damu ya Yesu. Unga namna hii katika jina la Bwana. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sikiliza.
Akaingia kwenye ile nyumba, akafanya kile alichofanya, akaandaa vizuri, akatengeneza mazingira, akaweka mashefu na nini na namna ya kupanga panga biashara. Hela ikaisha, ikabaki kidogo, akanunua bidhaa vichache akaviweka pale kwenye eneo lile. Mungu amesema nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani, nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, na kila utakachoweka mkono wako nitakibarikia. Haijalishi kama kuna mtu amesema mkono wako usibarikiwe, lakini Mungu amesema nitabariki. Lakini shida ya watu wanaamini kile wanachoambiwa. Na nachukia mimi, nachukia. Unasikia mtu anasema, mtumishi, usimpe kila mtu mkono hivi hivi. Kuna wengine mikono yao ina mikosi. Naambia mimi nampa mkono kwa sababu mkono wangu ni mkono wa Bwana, unawakilisha Mungu aliye hai. Ni hapa kwa hapa, lete wa kwako na mimi nilete wa kwangu. Moto wake kaa, kama ni yako yako, kama kwangu kwangu, moto wake. Siwezi kukuogopa na Mungu wako mgeni, siwezi kukuogopa na mashetani, na muogopa Mungu aliye hai, aliyeumba vyote. Ni aibu kwa mtu aliyeokoka anaogopa eti kumsalimia mtu eti kwa sababu unajua kuna watu wengine wana mapepo kwenye mikono. Wewe una Roho Mtakatifu, wewe una nguvu ya Mungu. Una nini? Mkono wako ni zero. Mungu amesema wapi ogopa namna hiyo? Mungu anasema mtakanyaga nyoka na nge. Praise God. Sijasikia mtu anayefurahi, sijasikia mtu anayetembea, sijasikia mtu anayefurahi. Mungu amesema wewe ni shujaa. Wewe sio binadamu wa kawaida. Ukisha kuwa na Mungu unatoka kwenye ukawaida, unaingia kwenye mtu asiye wa kawaida. Tutaona huko mbele ya safari. Lakini nataka nikwambie, yule kijana akakaa pale, akauza akauza akauza. Baada ya muda akaona anakaribia, akaona karibu kabisa kwenye akili ya kawaida, karibu atafunga lile duka. Na watu wakaanza kumwambia, utafunga, utarudi nyumbani, utafunga. Akawaza sana, itafungaje? Mungu amesema hata niaibisha. Haleluya. Hata niaibisha. Akasimamia hiyo. Na ni kweli hana hela, na ni kweli alikuwa ameshapitiliza muda wa kulipa kodi. Lakini akasimamia pale pale, Mungu hata niaibisha. Siku moja asubuhi akafungua duka, akiwa pale ndani akaja dada mmoja, sister wa kanisa fulani. Akamsalimia, Bwana asifiwe, amina. Ah, kumbe uko hapa eh. Ah, ndio unafanya biashara hii eh. Akamwambia, nikikupa hela zangu, hajamuomba, nikikupa hela zangu unirudishie mwisho wa mwaka huko, unaweza ukanirudishia? Akasema ndio. Akamuuliza, nikupe shilingi ngapi? Akamwambia nipe milioni 10. Akamwambia nina 6. Akamwambia nipe. Alikuwa anadaiwa milioni 1.5 kwa ajili ya kodi, akatoa, akabaki na milioni 4.5. Bwana asifiwe. Akaenda akanunua bidhaa akaweka dukani. Kukatokea kabidhaa kadogo kameongezeka pale. Punga namna hii. Mwangalie jirani yako, mwambie tatizo liko kwako, hakuna mchawi hata mmoja nyuma yako. Hayupo. Wewe umeaminishwa tu kuna mchawi anakufuatilia, mchawi anakufuatilia. Huo ndio uchawi wenyewe. Yaani hiyo mchawi anakufuatilia, mchawi anakufuatilia. Huo ndio uchawi wenyewe. Ukiukata hakuna mchawi anakufuata. Kwa sababu Mungu amesema njia zao zitakuwa utelezi na giza. Njia zao zitakuwa miba. Njia zao zitakuwa mashimo. Mungu atawaweka kwenye mashimo. Wewe ndio mchawi, umefanya connection. Sikiliza. Yule bwana baada ya yule dada kumpa hizo hela akakaa nazo. Kabla hata ule mwaka hujafika akapata simu. Siku moja akapata simu akiwa dukani. Ikaita, halo halo, wewe ndo fulani, kuna mzigo wako umetumwa hapa. Sasa akapaniki. Watu wa Mungu msio mna panic. Mwangalie mwenzako mwambie jaribu kutawala usipaniki. Akapaniki kidogo akasema, mimi sijatuma mzigo wowote bwana, acheni mambo ya utapeli. Akakata simu. Anaogopa ni matapeli wa mtandao. Baada ya siku 3 4 wiki simu ikaja tena. Wewe ndio fulani fulani, eh. Bwana kuna mzigo wako unatupotezea nafasi hapa. Umetumwa hapa kwenye kampuni ya kubeba ya kupokea mizigo. Mimi sijaagiza. Na kweli hajaagiza mzigo. Mimi sijaagiza bwana. Hebu acheni usifikiri mimi ni mjinga. Na nini? Akakata simu. Jamani, unanielewa ninachoongea? Akaenda tena.
Mwezi mmoja mbele wakapiga simu tena, akakataa. Siku moja yule mwenye kampuni akapita, kaona lile duka limeandikwa lile jina, akaingia pale akasema, wewe ndio fulani? Mbona tunakupigia simu uje kuchukua mzigo? Sasa bwana, mimi sijatuma mzigo. Za mzigo unakujaje? Na sijatuma mzigo. Sema bwana, kuna mzigo wako uko pale, namba yako ya simu na jina lako ili umeandika hapa iko pale. Yule jamaa akasema hapana, uoga nao ni shida. Mwangalie jirani yako mwambie uoga ni shida. Sasa jioni aliporudi nyumbani, mke wake akamwambia kuna mzigo wangu niliagiza Dar es Salaam umekuja kwenye ile kampuni ya kubeba mizigo, akamtajia. Naye akamwambia, tena wale sijui ni wajinga bwana, wanafikiri mimi ni mjinga kiasi hicho kwamba wanataka kunifungia kesi. Sasa akawa na hofu kwamba labda kule nilikofanya kazi wanataka kunitengenezea mazingira. Akamwambia kuna shida gani? Pia wananipigia simu tangu mwezi fulani eti nikachukue mzigo wangu. Sasa mama akapata kaufunuo zaidi. Akamuuliza namba ya simu wanayotumia si ya kwako? Akamwambia lakini kila mzigo ukitumwa si unatumwa na risiti yake kwamba umetumwa kwa fulani? Akamwambia sasa sisi tunachukua mzigo, tunachukua na hiyo risiti, tunakaa nao, tunauza. Akija mtu tunamwambia sawa, mzigo tulichukua kwa sababu ulikuja na jina letu na namba yetu na risiti ya kampuni hii hapa. Mama akamwambia mimi naenda kuchukua. Pigia huyo mama makofi basi. Piga makofi kwa huyo mama bwana. Mama akaenda kwenye kampuni akasema nimekuja kuchukua ule mzigo wangu uliokuja jana na mzigo wa mume wangu pia uko hapa. Unajua yule bwana anauza vipodozi hivi ya wakina mama. Alipewa vipodozi box 11 ambavyo kwenye mji ule aliokuwa havipo pale. Ni high class quality. Hata walivyoviangalia hivi hawajui wapange bei namna gani, lakini kwa sababu alikuwa na uzoefu akaamua tu itauzwa 40,000, itauzwa 30,000, itauzwa 50,000, itauzwa. Wakapanga duka likajaa ta. Alafu Mungu akamwaga wateja pale, wakashuka kama kumbi kumbi. Sijasikia makofi. Hayo makofi hayatoshi kabisa. Nataka nikueleze jinsi Mungu alivyo master kwenye kitu alichosema. Akisema nitakubariki mjini, ukiingia anakubariki. Akisema nitabariki kazi zako, we achana na wajinga wanaosema kuna watu wanaongea maneno. Hao watu achana nao. Hatuhangaiki na midomo ya watu, tunaongea na kinywa cha Bwana kimenena nini. Sikiliza, yule bwana akauza akauza akauza. Kwa mwezi mmoja akawa ameuza kama nusu ya vile vifaa. Alafu akiwa hayupo, yule aliyetuma mzigo akaingia mjini, akaanza kuingia kwenye duka lile la kwanza, wakamwagizia aliko, akafika akamkuta mke wake kwenye duka. Akasema kuna mzigo tulituma jamani, nasikia nyinyi ndio mliuchukua. Akasema ndio. Mama akasema ndio, tumechukua mzigo kwa sababu ulikuja kwa jina letu na namba yetu ni hii hapa, na nani aliwapa hatujui, lakini sisi tulichukua na tumeuza na vimebaki vilivyoko hapa. Ni maamuzi yenu kama mnataka vilivyobaki tutoe na pesa tulizouza pia tuwape ile thamani mnayosema. Yule jamaa akasema subiri, subiri kwanza. Akapiga simu kwa mkuu wa kampuni Dar es Salaam. Yule mkuu wa kampuni akamwambia kama hao watu tulituma mzigo bila wao kuagiza na wamekubali wamepokea, ni watu wazuri. Muulize mwenzako, ulishawahi kutumiwa mzigo ambao haujaagiza na kampuni? Akasema sasa waambie hivi, mzigo uliobaki wauze, waendelee kuuza, alafu watatulipa pole pole, lakini kama wanataka mizigo mingi zaidi tutawapa wauze, watupe hela. Yaani unapewa mali, si umenielewa? Huna pesa kwenye benki, huna hela, lakini unapewa mali ya kutosha uuze kadri unavyouza na wewe utume nini? Fedha. Leo yule jamaa anaendesha gari mjini, yuko sawa. Nilimtembelea nikakuta amebadilika. Nikamwambia mbona umebadilika? Akaniambia Mungu amebariki. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kinachokuua wewe au kinachodidimiza watu wa Mungu sio wachawi wala sio watu waliokuzunguka, ni wewe mwenyewe, mfumo wako na Mungu wako.
Ukikubali leo kuangalia alichosema Mungu ukakomaa, Mungu anatokea anakifanya alichosema. Ubarikiwe na Mungu aliye hai. Ubarikiwe na Mungu aliye hai. Ni kweli kuna wakati utapita huna pesa kabisa, lakini ukiangalia alichosema Mungu ukakomaa nacho, anakuja kufanya. Kwa nini? Ili awe ni Mungu wa kweli anayesema na kufanya. Mungu sio mjinga apate aibu kwa ajili ya maisha yako hata siku moja. Ndio maana mara nyingi usiogope kitu ambacho Mungu hajasema, hata kama unakiona. Na ndio maana wakati mwingine tunapofundisha katika level fulani, huwa tunawaambia watu usiogope mtu akikwambia ukweli. Angalia kweli yenyewe ikoje. Kuna ukweli na kweli. Ukweli ni taarifa, kweli ni halisia. Sifa kwa Yesu aliye hai. Watu wangapi wamenielewa mpaka hapo jioni ya leo? Hata hatujasogea sana kwenye nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine hatari sana kinaweza kuzungumza na wewe na kikakupa shida ni historia yako ya maisha. Historia yako ya maisha. Na kwa bahati mbaya niseme sijui au ni nini, watu wamekuwa wakiishi historia zao za maisha sana. Mimi naomba kuanzia usiwaze sana juu ya historia ya maisha yako. Waza juu ya kwa nini Mungu aliruhusu nikazaliwa. Wangapi wamenisikia ninachoongea? Mwangalie jirani yako, mwambie usiwaze sana juu ya historia ya maisha yako. Yaani mwambie usiwaze sana. Oh, unajua ulipozaliwa mtu wa kwanza aliyekuja pale alisema wewe hautakuwa mtu kabisa. Huyo ni mtu. Eti mtu wa kwanza, si mtu. Halo? Oh, unajua mama yako alipopata tu ujauzito baba yako alikukataa. Si ni mtu? Sio kama unanielewa. Ni mtu. Kuna watu wangapi kwenye Biblia ambao walikataliwa na wao ndio watu maarufu leo? Sio umenielewa? Ai, nyie watoto wa Mungu mko pamoja na mimi kweli? Kuna watu wangapi kwenye Biblia umewasoma? Soma habari zao. Kuna watu wangapi? Soma habari za Daudi. Baba yake mwenyewe alikataa kumweka kwenye namba ya watoto. Anakwenda Samuel, anasema mzee, nimetumwa na Mungu kupaka mfalme mafuta, nipe vijana wako wa kiume. Analeta 7. Wanane amekatwa nje. Muulize mwenzako wewe, ukiachwa nje kwa namna hiyo ungejisikiaje? Baba yako mzazi, achana na watu wengine, baba wa kukuzaa anakukata kwenye cheni ya familia, anakuacha nje. Samuel anapita pale, anaangalia kina Eliabu sio na kina nani, anaangalia majitu marefu yana vifua yana nini, anasema bila shaka hapa kuna mfalme. Alafu Mungu anamwambia hapa hakuna. Anamaliza, anarudi kwa mzee, asikie labda mzee atasema kuna mtoto mwingine. Mzee naye kwa lugha tungetumia lugha za kawaida tunasema akala jiwe, kakauka. Samuel akasema mzee, hakuna mtoto mwingine hapa? Ndio akasema kuna mtoto anachunga mbuzi. Hebu nani, hebu nenda kwanza kule. Daudi anakuja sio kwa sababu baba yake anataka, kwa sababu Mungu anataka. Hautafanikiwa kwa sababu kuna mtu anataka. Hautashinda kwa sababu kuna mtu anataka. Hautashinda kwa sababu kuna watu wanakubali. Utashinda kwa sababu kuna Mungu anataka. Nasema utashinda kwa sababu kuna Mungu anataka. Hautaweza kwa sababu kuna watu wanasema utaweza. Na hiyo ndio problem tuko nayo. Watu wanataka waone watu wanasema unaweza, inawezekana. Mimi kuna wakati nilifika mahali kuna watu walisema hautaweza kuendelea kuhubiri. Wewe nani uniambie hutaweza? Wewe nani? Wewe ni mtu. Wewe ni binadamu tu. Mimi ninamsikiliza aliyeniita, na aliyeniita alisema nini, na dili na alichosema aliyeniita. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Daudi baba yake alimdhihirishia kabisa, sina kazi na wewe. Lakini Daudi kwa kuwa baba yake alimkataa au alikataa kumdhihirisha namna ile, haikuondoa kitu Mungu alichosema kuna mfalme kwenye nyumba ya Yese, na akawa Daudi, na haikubadilika kwenda kwa waliopendwa na baba yao, ilibaki pale pale Mungu alikosema. Na Daudi alikuwa huko porini, anachunga huko porini, anasema Bwana ni mchungaji, sitapungukiwa na kitu. Anaimba, anapambana na dubu, anachafuka. Lakini nataka nikuambie, kuchafuka hivi, unajua, sikiliza mtu wa Mungu, hivi unajua mchunga ng'ombe anavyokuwa?
Wangapi wamewahi kuona wachunga ng'ombe? Wale wachunga ng'ombe kweli kweli. Mchunga ng'ombe anafanana saa nyingine na ng'ombe na mbuzi zake. Amekauka, ni vumbi kila mahali, ana jasho, amekomaa, yani hana sura ya kutazama, maana anakula kwa maji kidogo na chakula kidogo. Kwa kawaida mchunga ng'ombe akitoka asubuhi ndio yule aliyepewa samaki wawili na mikate mitano. Ni mchungaji wa mbuzi yule. Alipewa vile vimikate. Vile vimikate vile ni vidogo kama kiganja, akapewa akaweka kwenye. Mchungaji wa ng'ombe hanenepi, si kwa sababu hana mwili mzuri, ulaji wake ni tabu. Huko anaenda asubuhi, anaenda na hivyo vipande, ale mpaka saa za jioni ndio arudi aje kula chakula cha maana. Kwa hiyo anaenda na kibuyu cha maji, anaenda na hivyo vimikate na visamaki. Huko ni Israeli. Na ndivyo Daudi alivyokuwa anaenda, visamaki viwili, vimikate mitano vikavu vilivyowekwa kwenye mfuko, ili ikifika saa fulani unavunja kidogo, unakunywa maji, unavunja kidogo, unarudi nyumbani. Kwa hiyo mwili hauwezi ukastawi. Na nyumbani kulikuwa na majitu yamekula, yameshiba, yamenenepeana, lakini Mungu hakuangalia hiyo. Alisema kuna mfalme hapa, na huyo mfalme atakuwa Daudi. Na baba alipokataa haikubadilisha. Sijui kwa nini leo watu wana imani sana na fikra za wanadamu juu yao. Watu wawili tu wakisema ufai, tayari mtu analia. Nakwambia nina upinzani si wa kawaida. Alafu namuuliza upinzani gani? Yaani pale kazini kwangu kuna watu wawili, neno wananipinga sana. Alafu analia. We ni mjinga tu. Unalia nini? Unalia nini? Yaani mtu mmoja anakuja kukusemea hakutaki. Usihangaike naye. Baba anasema nini? Binadamu piga makofi, sema baba anasema nini? Ndio. Nakwambia watu wawili tunakutana nao barabarani, wanakwambia wewe kwanza sio mzuri, umeumbika vibaya. Na unaanza kulia, sijui naonekanaje. Saa hiyo hiyo unaanza kujiangalia angalia kama hujifahamu. Wewe ni mjinga, achana na hiyo biashara. Mungu alikuumba akasema kazi hii ni nzuri, akaibariki. Tembea na hilo neno, sema niliumbwa nikaumbika na nikabarikiwa. I have, ninayo baraka, ninayo baraka, hata kama usipoisema, hata kama uitaki, ninayo tu. Kwa nini? Mungu huangalia neno lake, haangalii wambea. Mungu ana vikao vya wambea. Mungu ana vikao vya watu wanaozungumza huko barabarani. Mungu ana vikao na wanadamu wanakujadili vipi. Mungu anajua amesema nini na wewe. Anaangalia ubongo wako umeelekea upande gani. Nataka nikuambie kuanzia jioni ya leo, connect na kitu Mungu alichosema. Simamia kitu Mungu alichosema. Hiyo ni mbegu ya maisha yako. Zile mbegu nyingine kesho tutafanya maombi ya kuzing'oa, zitaondoka. Bwana akubariki sana. Watu wa Mungu, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie badilisha mwelekeo wa mawazo. Jamani wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Natamani tutoke mapema ingawa muda bado vitu vingi. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 3 mpaka wa 4, Mathayo 4 mstari wa 3 mpaka wa 4, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno lililotoka kinywani mwa Mungu. Hebu sema, ila kwa kila neno lililotoka kinywani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu alijibu. Anasema hatuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno lililotoka kinywani mwa Bwana. Yesu akubariki. Kwa hiyo maisha yako yamefichwa ndani ya neno lililotamkwa. Lakini niende haraka niseme, neno alilosema Mungu huwa halishindwi. Halishindwi neno alilosema. Ukisoma Isaya 55:10 mpaka 11, maandiko yanasema hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala haitarudi huko, bali huinyesha ardhi na kuichipuza na kuichipuza, na ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Hebu sema, neno litafanikiwa katika yale Bwana alilolituma. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nisikilize mtu wa Mungu. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mungu Ni final say, ni sauti ya mwisho, haina nyingine. Mungu akisema anasababisha sauti nyingine zote ziwe zimekufa, ya kwake inabaki hai. Nani angesema amina? Jamani, Bwana apewe sifa. Nasema tena, Bwana apewe sifa. Kama ilivyo kwa rais, akisema kitu kwenye nchi yake inakuwa ni sauti ya juu. Na ndio maana mara nyingi rais ni wa mwisho kuongea. Akishaongea hakuna mtu mwingine kuja kuongea, kwa sababu unakuja kusema nini? Hawi wa mwisho kwa sababu ni mdogo, anakuwa wa mwisho kwa sababu yeye ni final. Sasa watu wengi kwa kizazi chetu tumebaki kwenye staili moja, lakini nataka nikwambie, inawezekana kabisa kuna mambo yalisemwa juu ya maisha yako, mimi sikatai, lakini kuna Mungu aliyesema kitu kwenye maisha yako. Lazima hiyo iue yale ambayo wengine wamesema. Usipoipa nafasi ya namna hiyo, hauwezi kutoboa kwenye maisha haya na hautashinda. Kama rais akisema fulani asamehewe, anasamehewa, na unakutana naye na huwezi kumshika tena, huwezi kumshtaki tena, huwezi kumpeleka mahakamani tena, amekuwa huru. Hata kama ulimpeleka jana mahakamani akafungwa, leo hii rais akatamka akasema amesamehewa, utakutana naye na huwezi kumkamata tena, kwa sababu aliyesema yuko juu ya hivyo vingine. Nataka nikwambie leo, inawezekana hata wewe ukaingia kwenye hatia ambayo ulitakiwa uadhibiwe, lakini kuna kitu Yesu alisema msalabani. Kama kile kitu amesema kiko juu ya maisha yako, kinaharibu vile vingine na vile vingine vitanyamaza. Nataka nikwambie katika wiki hii kuna vitu vinaenda kunyamaza kwenye maisha ya mtu ambaye vimetembea naye kwa muda mrefu, vikipumua vinaenda kunyamaza. Lazima vinyamazishwe, lazima vikae kimya, lazima vifutwe, neno la Mungu likapate kwenda kutimia. Itategemea moyo wako unapokea nini na unaamua vipi. Ukikubali na kutii, utakula mema. Sifa kwa Yesu. Jamani, mbarikiwe sana. Mwangalie mwenzako, mwambie Bwana ana neno jema kwako. Hebu mwambie tena. Ndiyo, Bwana ana neno jema kwako. Namalizia na kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu kinasema hivi, 23:19. Mungu si mtu aseme uongo, na wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, na iwapo amenena hatalifikiliza. Hesabu 23:19. Weka na mstari wa 14 kitabu cha Kutoka 14:14. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sema amina. Sema amina. Sema Bwana atanipigania na mimi nitanyamaza. Ninaomba usimame jioni ya leo. Ninatamani uinue mikono yako miwili tuende kwenye maombi jioni ya leo. Inua mikono yako miwili, wewe uliyeko karibu na uliyeko mbali, tukaingie kwenye maombi. Hebu inua mikono yako juu, sema maneno haya: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, wewe ni kweli, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, zaidi yako hapana. Ukisema imekuwa, ukinena imekuwa, ukitamka imekuwa, ukiita vinaitika, ukikemea vinanyauka. Wewe ni Mungu, ufalme wako hautetemeshwi, hautikisiki, haubadilishwi. Kauli yako ni ya kweli. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, unisaidie sasa, maana kuna wakati maneno yaliniudhi, yakatikisa moyo wangu, yakaniogopesha, yakanifanya nikawa na shaka, nikawa na wasiwasi, nikawa na hofu. Ninaomba unisamehe, wala usinihesabie hatia. Hii wiki ikawe ya kwangu, ili kile ulichotamka, kile ulichosema, kile ulichonena, kile ulichokipanga, kile ulichokifanya, ulichokusudia kikapate kutokea katikati ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba lile neno lilotamka juu ya maisha yangu ndilo linaenda kuwa kuanzia leo. Ninaamini juu ya neno lile ambalo wewe umelisema, na kila tamko ambalo alikutokea kwako, tamko la aina yoyote, Tamko lilotoka kwenye vitu, kwenye mazingira, kwenye hali ya hewa, kwenye fedha, kwenye wanadamu halitasimama kuyazuia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kama ulivyosema hautaniacha niaibike, ninaamini sitaaibika. Kama ulivyosema hautanifedhehesha, sitafedheheka. Kama ulivyosema watashindana lakini hawatanishinda, mimi nitashinda, ninakwenda kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba hakuna tamko litakalosimama kutoka kwa waganga, kutoka kwa wachawi, kutoka kwenye mizimu, kutoka kwenye miungu, kutoka kwenye chochote, ila neno lako e Bwana ndilo litakalosimama katikati ya maisha yangu, katikati ya afya yangu, katikati ya ndoa, katikati ya watoto, katikati ya kazi, katikati ya huduma, katika kila cha kwangu litasimama neno lako, litasimama sauti yako, utasimama ujumbe wako katika jina la Yesu. Na yale maono yote uliyoyaweka ndani yangu, uliyoyaweka juu yangu, uliyoyaweka katikati yangu, hayatakufa, yatatimia. Kama ulivyofanya kwa Yusufu, kama ulivyofanya kwa Daudi, kama ulivyofanya kwa Daniel, kama ulivyofanya kwa Yakobo, kwa Israeli, hata kwangu Bwana utaenda kufanya, utaenda kutenda, utaenda kufanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Nafsi yangu ninaitoa kwenye msongamano wa sauti za viumbe vingine, za vitu vingine, kwa sauti ya mazingira, kwenye sauti ya wanadamu au chochote kile, malango ya kuzimu na yanyamaze kimya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema, sauti ya magonjwa haitanitisha wala haitaniogopesha. Sauti ya magonjwa haitanitikisa. Sauti ya upepo uvumao katika kunitisha haitanitisha. Sauti ya majeshi ya uharibifu haitanitisha. Sauti ya wabaya haitanitisha, kwa sababu sauti yako inanitosha Bwana, inanitosha Bwana, inanitosha Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako, elekeza kwa madhabahu. Tunakwenda kuomba pamoja jioni ya leo, tunapoenda kuliitia jina la Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, ninajua unatembea katikati yangu, unatembea katikati yangu, unatenda katikati yangu, unatenda katikati yangu, unatenda katikati yangu, unafanya katikati yangu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, asante kwa uweza, asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa jina lako lenye nguvu kupita majina mengine yote yanayotajwa, sio ulimwenguni humu tu, sio ulimwenguni humu tu, sio ulimwenguni humu tu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Omba. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa damu yako, asante kwa uweza wako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Baba, na katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, na katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Nenda mbele za Mungu, nenda kwenye nguvu. Yes. Yes.
Baba, husika na maisha yetu, husika na maisha ya kila mmoja mmoja mahali hapa, husika na biashara zetu, husika na afya zetu, husika na nafsi zetu, katika jina la Yesu. Pengine kuna maagano.